ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Mikono na kuwaombea dua wapone wagonjwa hao. Wanapokuja wenye matatizo, tukinyanyua mikono tukawaombea, matatizo yao yatatuliwa. Na mimi inshallah niombeeni dua mfungo sita huu nifanye hadhara kuu.
Inshallah.
Huyu tunayemkusanyikia hapa, Sheikh Msafiri ametuambia ametajwa zaidi ya mara 2000. Na hii ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jaafar Barzanji katika kitabu chake anasema Bi Amina alipobeba ujauzito aliletewa ilhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaambiwa wasamihi idha wada'tihi Muhammadan li'annahu satuhmadu uquba, na umuite utakapomzaa jina lake Muhammad. Ikatajwa ila kwa nini anaitwa Muhammad, na ila nyinyi wenyewe wasomi mnajua, yaduru alhukmu yaduru ala illatihi wujudan wa adaman. Ikatajwa ila li'annahu satuhmadu uquba, kwa kuwa yeye utasifiwa mwisho wake. Sasa ukilitazama jina Muhammad ni ismu maf'ul, tena lina tadhif, na tadhifu ni mubalagha. Maana yake ni nini? Yuhmadu aktharu mimma yuhmadu ghayruhu min albashar. Muhammad husifiwa sana kuliko anavyosifiwa yoyote miongoni mwa viumbe. Ndio maana Sheikh Msafiri akatuambia, akataja zaidi ya mara 2000. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amemtaja mtume wetu Muhammad katika Taurati kwa jina la Ahmad, wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Sasa watu wa vyombo wanasema hili jina Ahmad in kana ala wazni al-maf'ul, kama litakuwa ni kwa wazni wa maf'ul ya chenye kutendwa, itakuwa ni kama vile Muhammad yuhmadu aktharu mimma yuhmadu ghayruhu min albashar, husifiwa sana kuliko anavyosifiwa yeyote miongoni mwa viumbe. Lakini wakasema in kana ala wazni alfa'il, ikiwa kama litakuja kwa wazni ya mtendaji, maana yake itakuwa ahmadul hamidina li rabbi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kumsifu Mola wake zaidi ya wote wenye kusifu. Yani kadri tutakavyojitahidi kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, hatutomfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kadri tutakavyojitahidi kuwasifu viumbe wengine, basi sifa zake hazitofika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo basi, ndugu yangu Sheikh Muhammad Ruhi Al-Ashjari amefanya jambo kubwa, ametawasali kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili wagonjwa wakiletwa, akinyanyua mikono kuwaombea dua wapone. Na nikuelezeni, uganga sio aibu. Maana kuna watu wengine huwa wanaona aibu kujiita kuwa wao ni waganga, na hata wale ndugu zangu wanasema hivi, BAKWATA wamekosa msemaji, wanasemewa na mganga. Kwanza mimi mganga sio aibu. Ukiniita mimi mganga, kwanza unakuwa umenitangaza, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tadawa wa ibadallah, peaneni dawa enyi waja wa Allah, fa inna Allaha lam yadaa daa illa wadaa lahu shifa. Mungu hakuweka ugonjwa isipokuwa akauwekea nini? Kuwekea dawa. Na hata masahaba walimuuliza Mtume Muhammad, ya Rasulullah, hadha ruqya nastarqiha wa dawaan natadawa bihi wa tuqatan nattaqiha hal tarudu min Allahi min shay? E Mtume wa Allah, tuambie hizi ruqya tunazosomeana hizi na hizi dawa tunazopeana na kinga tunazofanyiana, hivi huoni kuwa zinapingana na kadari ya Allah? Ikiwa Allah amekadiria maradhi, Allah amekadiria matatizo, Halafu wewe unanyanyua mikono kuomba yale matatizo yaondoke, huoni kwamba unapingana na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hiya min qadarillah, hizo dua mnazosomeana, dawa mnazopeana, kinga mnazofanyiana, na zenyewe ni kadari ya Mungu. Kwa hiyo utaona kadari inaondosha nini? Allah amekadiria maradhi, alafu unaomba dua ili kuyaondosha nini? Maradhi, kwa sababu kuomba dua ni kadari vile vile. Sasa kuna baadhi ya watu huwa wanaona aibu kujitangaza. Maadhari tu usimshirikishe Allah na usifanye mambo ya haramu. Kwa hiyo mwisho kabisa tumuombeeni sana dua shekhe wetu, shekhe wa mkoa, kwa sababu unapopigania dini ya Allah na unapoipigania haki, jua kwamba utakumbana na vikwazo vingi.
Sahihi maneno.
Juzi nilimwambia shekhe, haya unayoyapigania kalmar'ati alhasna, ni kama vile mwanamke mrembo, la tughnika almaharu, isikubabaishe mahari. Matusi unayotukanwa, namna wanavyokudhalilisha, ndio mahari ya kumpata huyu mwanamke mrembo. Kwa hiyo isikubabaishe mahari. Kwa hiyo tumuombeni sana dua shekhe, Mwenyezi Mungu ammakinishe na ampe subira. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.